Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa kweli napenda mfanye kila mnaloweza kutushauri bila kuwa na hofu yoyote, kwa sababu mafanikio ya sekta ya madini ni mafanikio ya nchi, na ndiyo maana unaona katika siku za karibuni sekta ya madini imekuwa ni sekta inayozungumziwa sana kwa mafanikio yake. Na tunaamini kabisa ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri sana na kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwaka huu goli letu la makusanyo ni bilioni 650. Bilioni 650. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miaka hii ambayo wewe mwenyewe umekuwa ni kiongozi wa kamati, unajua kwamba tumekuwa tukivuka goli letu la makusanyo kila mwaka. Yaani hatujawahi kushindwa, na hatutamani kwamba huu mwaka ndio uwe wa kwanza sisi kushindwa kufikia malengo yetu. Kwa hiyo hata sisi ndani ya wizara tumejipanga sana, na kila wakati inatusumbua kukaa na kuona kwamba tufanye mikakati ipi ili kuweza kufikia yale malengo. Maana tunaamini kwamba tunapokuwa tumefikia yale malengo ambayo tumepewa na serikali ya makusanyo, basi na wewe mwenyekiti, kamati yako inakuwa kwa namna fulani inaona kwamba mchango wake katika kusukuma basi tumefikia malengo. Kwa hiyo sisi tuwaahidi kamati kwamba tutafanya kila lile liwezekanalo, na nyinyi kama mnaona kwamba kuna njia ya kutubusti kila wakati, tuko tayari kupokea maoni ili kwa pamoja tuweze kuipaisha sekta yetu ya madini.
Nilichokiona ni kwamba kuna mafanikio makubwa. Tunaona ushiriki wa Tanzania kwenye huu utoaji wa huduma unazidi kupanda siku hadi siku. Tulikuwa tunapewa takwimu hapa leo, thamani ya ushiriki imefika karibu dola milioni 500 na kitu. Hili ni jambo kubwa. Tunaanza kuona huu ufungamanishaji huu, tunaanza kuona mafanikio kwamba mabenki yetu sasa yanaanza kutoa mikopo kwa wachimbaji wetu, wanaanza kutoa mikopo kwa watu wanaotoa huduma. Hili ni jambo jema. Shukuru wizara kwa kutoa fursa hii, na jambo hili la kujenga uwezo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo kila mara wizara ni vizuri ikaendelea kutoa semina hizi kama ambavyo bunge limekuwa likifanya mara kwa mara kwa taratibu zake za ndani kutoa semina kwa waheshimiwa wabunge ili kuwa na timu ambayo una uelewa mpana wa kuweza kuisimamia sekta hii na kuishauri serikali.
Lengo kuu la semina hii ni kuwapa elimu wabunge juu ya sheria, taratibu na miongozo katika maeneo matatu. Tunatoa elimu kuhusu masuala ya utoaji wa leseni, tunatoa elimu pia kuhusu masuala ya local content, lakini pia tunatoa elimu kuhusu masuala ya sheria na kanuni za madini.